Mm.
Naye anaandika memes, mchochezi. Akaniambia kwa nini na usiandike?
Mm. Ndio.
Na mimi nikaamua ndo nikaanza nikaandika hivyo kidogo kidogo.
Ndio.
Yaani sasa ikatokea hata nikikaa wiki tu nisipokuwepo online, basi watu wanakupigia hata simu wanakuambia vipi bwana, mbona hatuoni mambo?
Ndio. Ah. Mm.
Nikaona kumbe hichi kitu katika jamii kuna watu wengi wanakuwa na stress.
Ndio.
Sasa akiamka asubuhi anaingia kwenye page yangu anakuta vitu vya kumfurahisha, basi anakuwa anafurahi.
Sawa sawa. Mm. Ndio. Ah, bwana sasa mimi ninavyokuwa naangalia vitu vyako nakuwa nafikiria nasema hivi huyu anakuwa anawaza kitu gani? Kwa sababu kumfurahisha mtu kwa kitu ambacho anakisoma tu sio jambo dogo eh?
Kabisa.
Sio jambo dogo. Tofautisha na mtu ambaye unamchekesha na kuangalia. Umeona, anakuona kabisa kitu unachokifanya.
Sawa sawa.
Lakini kitu unakiandika, alafu then mtu akisoma anakipokea kwa kucheka. Umeona eh? Yaani wewe unakuwa unaipataje? Yaani kuna kitu gani unawaza unasema nikiandika hapa mtu anacheka?
Kwanza niseme vitu vyote ninavyoandika nazungumzia vitu vinavyozunguka jamii.
Mm. Ndio.
Sana sana ukiona naandika kuhusu mapenzi, ni kitu ambacho kinaitesa sana jamii.
Mm. Ndio.
Pesa, hivyo vitu vinaitesa sana jamii.
Mm. Ndio.
Muda mwingi huwa nikifikiria au sometime upo kwenye daladala kuna vitu fulani unavisikia unaona kumbe hichi kitu tatizo.
Mm. Ndio.
Nikikaa usiku nikikaa peke yangu nakuwa nawaza, natengeneza hivyo vitu, kesho asubuhi, mchana, jioni navipandisha Instagram.
Mm. Ndio. Na.
Okay.
Sawa, Bwana Makopo nafikiri una kitu hapo.
Naam.
Ndio.
Mimi nilikuwa na swali.
Ndio.
Mr. Time, si ndio?
Sawa sawa.
Wazazi au familia kwa ujumla wanafahamu kitu unachokifanya na wanakichukuliaje?
Ndio. Wazazi wangu kiukweli hawafahamu.
Hawafahamu.
Ila kaka zangu, dada zangu wanafahamu.
Oh, unafanya siri wewe.
Eh,
It means uko tayari kutoa wazazi wako waweze kujua kitu ambacho wanakifanya.
ndio.
Labda unafikiria labda kwa wazee, unajua vijana kuna maneno yetu, labda kuna mieyusho, labda mzazi anaweza kuona labda kitu anachokifanya mtoto wangu sio swala la msingi kabisa.
Yani kwa sababu sio kitu kibaya ambacho nakifanya, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri ambacho kinafurahisha jamii, kinaburudisha pia.
Yeah. Ndio.
Mtu akiangalia kama unavyosema lazima afurahi.
Sahihi. Mm.
Especially mimi nikiangaliaga bana zile meme zake lazima nifurahi, nitabasamu sana.
Ndio.
Mtu anacheka kwenye gari, mtu anashangaa, "Da, jamaa vipi?"
Mm. Mm.
Kumbe simu tu peke yake.
Mm.
Kwa hiyo
Dada Debi, una kitu gani cha kusema hapo kuhusiana na swala la meme hilo? Kwa sababu na vitu vingi nataka nikianza kutirika sasa hivi hapa simalizi.
Mimi nataka kujua yeye hii issue ya kuandika memes alianza mwaka gani?
Mm. Mm. Ndio.
Ehe, hilo kwanza.
Sawa.
Ilikuwa mwaka 2018 mwishoni ndo nilianza kuandika memes.
Ndio. Mm.
Kwenye mwezi kama wa 10 au wa 11 hivi
Mm.
Ndio.
ndo nilianza kuandika memes katika page yangu ya Instagram.
Ndio.
Okay, kwenye page yako ya Instagram umeandika wewe ni CEO wa Female King, lakini pia ni wa I think
Mm. Ndio.
Mchochezi wa Insta.
mchechezi.
Ndio.
Yeah, ni CEO kweli? Kwa sababu ulisema hapo mwanzo ulisema kwamba mchochezi ndo alikupa hilo wazo. Alafu tena wewe ukaja kuwa CEO. Inakuwaje hapo?
Ujue mitandao ya kijamii sometimes tunaitumia kama fursa.
Mm. Ndio.
Ndio.
Sasa mimi nilivyoingia kwenye kuandika memes nikaona hichi kitu naweza nikakaa na wenzangu tukaorganize, tuna kitu chetu, hata mtu akitufuata akitaka tangazo tunakuwa tuna misimamo yetu.
Ndio.
Basi jamaa wangu akanichagua mimi na Female King naye baadaye kaja, yule dada naye akaingia kwangu.
okay.
Huwaga sisi matangazo yetu mengi tunaofanya maana.
Okay.
Kwa mfano mimi nina tangazo na Dexter Insurance, ni kampuni.
Wow. Ndio.
Huwaga matangazo ya ajabu ajabu hatuwezi kupokea, tuna misimamo yetu. Sasa mimi huwaga nawasimamia wenzangu.
Sawa sawa.
Kama yeye mchochezi sasa hivi naye ana tangazo lake, ile deal tumefanya wote, lakini akiwa chini yangu mimi.
Wow.
Hongera sana.
Sasa.
Hongera.
Mm, sio jambo dogo kabisa.
Asante sana.
Unadhani nyie waandika memes msingekuwepo, watu wangekufa na stress kama unavyosema?
Stress, kufa na stress bwana.
Umeniwahi hapo.
Hivi vitu vipo.
Ndio.
Ndio.
Hivi vitu vipo.
Now.
Ila sisi tunajitahidi kidogo kupunguza.
Mm.
Yaani utacheka kwa dakika kadhaa, ila ukienda kurudi nyumbani kwako kama ndo mke wako au mume wako anakusumbua, mambo yataendelea.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini tunajitahidi kidogo kuweka sawa.
Ndio.
Mimi nilikuwa nataka nikuulize bwana Mr.
Ndio.
Katika hii kazi yako au sanaa yako ya uchekeshaji,
Ndio.
kwa kutumia memes, Umenufaika na kitu gani mpaka sasa hivi?
Ndio. Vitu nilivyonufaika ni vingi.
Ndio.
Kitu cha kwanza nimeongeza watu.
Ndio.
Kitu cha pili pesa. Mimi akaunti yangu inaniingizia hela.
Wow. Sawa sawa.
Sasa.
Kwa hiyo kupitia fedha ambazo zinakuingizia kwenye akaunti yako, nafikiri kwenye mambo kama hayo inafika hatua unatokea labda mnapata tunaita nini zile, mnapata labda offers kuweza kuzisemea labda baadhi ya kampuni au labda kufanya kazi na baadhi ya kampuni, labda ukitoa pesa, ni mafanikio gani ambayo tayari labda kuna sehemu washe kukufuata kwamba bwana, naomba tufanye kazi kupitia swala ambalo wewe unalifanya?
Na ndio maana nilikwambia mwanzo, kwa mfano kampuni ambayo mimi sasa hivi nikipost memes lazima ni mention, muda mwingi Insta story anakaa yeye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Okay.
Huyu jamaa alikubali, alitaka kufanya kazi na mimi kabisa.
Ndio.
Niwe nakaa ofisini kwake.
Ndio.
Ila lakini kutokana mwenyewe na mambo yangu,
Sawa sawa.
Ndio.
nikamwambia mimi naomba tuishie hapa hapa mtandaoni, lakini kama kuna jambo lingine lolote
Ndio.
No.
mimi naweza nikakusaidia.
Sawa sawa.
Ah. Bwana, tangu uanze kuandika, sijui niendelea au unataka kusema kitu?
Ndio. Endelea mzee. Yeah.
Sawa, tangu uanze kuandika memes, ni memes gani ambayo uliandika alafu ukasema hii kiboko? Yaani hii kati ya watu 1000 watakayoangalia, kuna watu kama 90 na kitu hapa lazima waikubali.
Huwezi kuamini.
Ndio.
Memes zinaandika, ila nikiposti ujumbe ambao unamhusu Mungu, Mwenyezi Mungu, watu wengi huwaga wanapenda sana.
Ndio. Ah. We.
Na ndo mimi mwenyewe napenda, ila japo napenda kuandika andika mambo mengine ya kuchekesha, ila ujumbe wa Mungu huwaga nikiweka asubuhi mwenyewe najisikia furaha sana.
Ah. Ndio. Ah. Kwa hiyo memes ambazo unaandika ujumbe wa Mungu ni memes ambazo ndo watu wanazipenda zaidi kuliko memes zingine.
Ya, ndio maana unakuta hata zenyewe impression yake ni kubwa sana.
Sawa, ushaiwaza una mashabiki wa aina gani?
Mashabiki wengi wangu wanawake.
Nalijua, nalijua tu.
Mambo ya hadharura.
Nalijua. Sasa wewe ulijua kwa nini labda ushasema kwa nini mimi mashabiki zangu wengi ni wanawake?
Ndio watu ambao wana comment sana kwenye page yangu.
Ndio.
Ni watu ambao wananifuata sana DM.
Ndio.
Kwambia, nimebarikiwa na wewe unachokifanya. Napenda unachokifanya.
Ndio.
Tofauti na wanaume, wanaume anapita tu hata like hata comment. Yaani mpaka ukiona siku comment kweli kimemhusu sana.
Ah, ndio.
Ila wanawake ni watu ambao wapo karibu sana na mimi.
Ila wana comment ilhali kwamba hawakufahamu kwa sura.
Huwaga mimi kujiposti sana sana mpaka birthday yangu.
Okay.
Ndio huwaga.
DM zinafanya kazi.
Maana wengi wanapenda meme zako, si ndio?
Ndio.
Wana comment na wewe mwenyewe unasikia raha.
Ndio.
Kwa mfano meme zako zinavyo trend ndani ya magrupu ya WhatsApp, lakini ilhali
Ah.
Sawa sawa.
wewe mwenyewe hakufahamu kwa sura.
Ndio.
Na ndio maana kwanza mtu akisema nifahamu kwa sura si kweli sana, kwa sababu hata profile picha yangu Instagram nimeweka picha yangu ile. Japo huwaga sijiposti tu mara nyingi.
Ah. Ah.
Sawa sawa.
Okay.
Bwana, nakumbuka kuna siku nilikuwa nasoma moja kati ya meme zako, nipo tu kwenye daladala, nipo kwenye gari kati kupitia pitia hivi, alafu siku mimi nilikuwa nimesimama, alafu kuna mtu yupo amekaa kwenye siti, sasa yeye ndo anasoma ile meme.
Naam. Ndio.
Ah,
Alifurahi sana.
huyu jamaa huyu kwenye sekta zake anatunyoosha sana.
Unajua kuna vile vingine ambavyo vina trend kwenye magrupu ya WhatsApp, lakini bado nakuwa mtu anafahamu fulani ndo mwenye hii kazi, lakini yeye ilhali kwamba kwa sura pia akufahamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua kuna mwingine tu anaona kwenye WhatsApp kule status nitumie,
Ndio.
Yeah.
unajua, lakini ilhali kwamba akufuatilie mwenyewe. Kuna wengine ya
Kweli bwana, DM ni nyingi sana.
Mm.
DM ni nyingi sana.
DM nyingi.
Kuna watu wanapenda uanze kuwatumia memes before hujaanza kuzipost.
Ndio, ndio, hiyo ndio.
Yes, naamini hilo, naamini hilo, naamini hilo. Lakini pia nafikiri kutokana na mashabiki zako ni wengi ni wanawake, naamini pia upo kwenye mahusiano.
Ndio. Yeah.
Ya, sasa kama upo kwenye mahusiano, naamini ni moja kati ya vitu ambavyo mwenza wako anakuwa kama anachukia fulani hivi kwamba kwa nini.
Mm.
Wivu ni kitu cha kawaida sana kwa mtoto wa kike.
Ndio.
Ila inabidi azoee.
Ah, kwa unajaribu kumzoesha.
Sasa. Ni vitu vya kawaida.
Tukumzoesha.
Lakini bwana, kuvumilika zile DM shehe wangu zinakuwa nyingi za wanawake kuliko wanaume.
Sio kazi nyepesi. Mm.
Lakini hujawahi kumfanyia jambo fulani ile labda ile.
Na ndio maana kwanza mimi simu yangu siwekagi.
Tunasema kumchiti kwanza, hujawahi cheat leo.
Mm.
No comment.
Watoto wazuri, watoto wazuri wana DM. Bwana, ukipita kwenye yake, watoto wazuri tu wamefollow.
Ndio. Naam.
Watoto wazuri wamefollow kila
Ndio.
Ndio maana
siku na
Yeah.
naangalia kwa sababu bwana, ndio maana nikasema kwamba zile DM pia nyingi zinakuwa ni za maua mazuri mazuri ya.
comment wanaangalia. Eh. Eh. Ndio. Ndio. Bwana, kuna watu ambao wanatamani kufanya kazi kama ya kwako, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo wana miss kwa sababu tunaona kabisa waandika memes pia ni wengi, lakini wachache ambao wanaweza kutuchekesha.
Ndio.
Umeona? Wao wanaambia labda waweze kuongeza nini au waweke nini katika kazi yao ili na wao waweze kufika angalau mfano kama wewe.
Kitu cha kwanza ubunifu.
Ndio.
Unapoandika memes kwanza wewe mwenyewe inabidi uiangalie.
Mm.
Kabla hujapandisha Instagram, unaangalia hichi kitu nilichokiandika, je, nikiposti watu watacheka kweli?
Mm. Mm. Yeah.
Hasa mtu mwingine sometimes anaandika kitu tu yeye mwenyewe kwanza kijamfurahisha, afu anakiposti.
Ndio.
Mame ni hapa kuna meme yake moja ambayo ameiposti asubuhi ya leo.
Ndio.
Sawa.
Anasema nimeisifia gesi imekaa muda mrefu ikaisha hapo hapo. Sasa hivi nipo napika chapati na pasi. Nataka kujua umefikiria nini mpaka ukaandika hiki kitu.
Ujue
Mambo.
Umepika chapati na pasi.
Ndio.
Chapati na pasi.
Ndio.
Bana wewe kiboko.
Ndio.
ndio maana nimesema vitu tunavyoandika ni vitu ambavyo vipo katika jamii, ila tunajitahidi kufanya yani kama ubunifu fulani mradi mtu acheke.
Yeah. Ndio. Mm.
Kabisa.
Kwa sababu gesi, ujue gesi, ndio maana nasema gesi hainaga kipimo kujua hii gesi inaisha.
Eh.
Unaweza kuwa umerudi zako nyumbani, unaanza kupika ugali wako labda ta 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 ta, mboga yako iko pembeni, gesi inakata.
Eh. Eh. Imekata.
Nimekata.
Umeona?
Yeah.
Sasa je, unafanya nini? Ile jambo huwaga linauma sana.
Mm. Ndio.
Ya kweli.
Sasa mimi ile jambo nalichukua kama kuuma kwako afu nakuchekesha.
Kabisa.
Ndio.
Umeona? Ndio maana nikasema gesi imeisha. Kwa hiyo unachukua pasi.
Mm. Eh.
Asa kiukweli unaweza kwa chapati kanani kwa pasi.
Jamani. Bwana anarudi home tu. Ndo anaisifia yuko njiani anasema ah, bwana gesi yangu muda huu imekaa, mzigo anawasha, mzigo umekata.
Full mzuka, full.
Hapo tena akasema usimtanie, hizi chapati zitapikika na tutumia pale.
Alafu wewe unakuta saa 4 usiku, saa 5 hivi.
Eh.
Mkao unaupata wapi?
Tutapigia chapati na pasi, yani pasi tutapigia chapati.
Bwana pasi baza maji.
Bwana big up sana. Bwana ni kipaji ambacho sio amazing.
Asante sana.
Yeah.
Ukitoka kwenye memes, tuje kwenye background kati ya masuala yako ya elimu. Naweza nikawaza kwamba ni jambo ambalo ulikuwa unafanya since way back. Unakumbuka zamani ilikuwa tuna system za kuandikiana barua.
Ndio.
Yeah, kwenye masuala ya mahusiano. Ulikuwa hutumii hizi.
Ndio.
Labda ukiona labda mtu labda umemkera memes.
Ana mameni.
Ujue kwanza mwanamke anapenda furaha sana.
Mm. Kabisa, sahihi.
Kitu cha kwanza. Umeona?
Naam.
Bwana kwenye mapenzi.
Sasa sio kila
Hiyo ni sawa, ni sawa, ni kweli nakuunga mkono.
Ndio.
muda unapokaa na mwenzako mnakuwa mmenuna kama mko jeshini,
Ah.
Yeah.
Eh.
inakuwa ipendezi. Sometimes unakuwa unamchekesha chekesha, anakuwa anafurahi.
Mbaya sana.
Hata yani uwepo wako unapokuwepo, hata kama kuna mambo fulani yako sawa, lakini wewe unajitahidi kuweka sawa kwa kumfurahisha.
Yeah. Mm. Eh. Ndio.
Ndio.
Ujue sisi binadamu tumetofautiana. Sometimes kipato kinapungua.
Yeah.
Yeah.
Wewe mpenzi wako anakuomba hela, hela huna.
Mm. Mm.
Bwana sina hela.
Mm.
Sasa ile inakuwa iko tofauti. Sasa kuna
Kwa ile system ya barua ulitumia kutumia kuandika memes kipindi hicho?
sijatumia.
Ah, kwa itumia.
Basi
Unaikumbuka memes yako ya kwanza kabisa?
memezi yangu ya kwanza niliandika kwamba shida ya nyumba za kupanga,
Mm.
mtu mmoja tu anaweza kaacha taulo bahati mbaya, basi watu wote mnakaa mnamsubiria, kumbe yeye kashaenda kazini.
Mm.
Chooni hiyo. Da bana, hii si balaa hilo.
Na choo chenye kimoja. Umeona choo chenye kimoja. Kwa hiyo akisahau tu taulo lake, basi wote mnakaa foleni mpaka mtu mmoja aje kujikomboa aende kugonga.
Yeah. Mnajua kwamba hivyo ndani.
Da, sasa kama tumbo la uma mzee.
Wameipokeaje hiyo? Hiyo waliipokeaje? Ndio unaanza mzigo hapo.
Ilikuwa watu wengi sana, yani comment zilikuwa za kawaida kwa sababu ndo naanza, like zilikuwa za kawaida kwa sababu ndo naanza.
Ndio. Ndio.
Ila lakini siku zinavyokwenda, ujue mimi sometimes unaweza ukashangaa mtu anakutumia memezi yako ya muda ambao mwenyewe ushasahau.
Mm. Mm. Ndio. Yeah.
Anakutumia, bwana, ulinifurahisha sana hapa.
Anajaribu kukukumbusha.
Sasa unabaki kushangaa hii memezi ya muda, ujue na ile memezi ikitembea sana kama ina chaka fulani hivi.
Yeah.
Unakuwa unashangaa, huu mwandiko nilikuwa natumia miaka miwili iliyopita.
Yeah. Ndio.
Jamaa ananitumia leo. Kwa unajua kumbe vitu vyangu mimi huwaga vinatembea japo hata kwa taratibu.
Ndio. Yes. Ndio.
Okay.
Na uko irudia meme.
Kurudia memes labda zenye ujumbe wa Mungu huwaga napenda.
Ah.
Ah, okay.
Ndio. Hizo za ujumbe Mungu pia watu wanacheka wanaipokea kimungu.
Hizo zinakuwa
Kimungu Mungu.
zinaongeza imani.
Ndio.
Imani
Ndio, ndio.
Kabisa.
ndani ya moyo.
Kwa hiyo dada Debbie unatuambiaje hapo?
Ah?
DM vipi?
Kwenye meme.
Yaani kwenye masuala ya DM mwamba.
Kwenye meme. Mi kusema ukweli mimi namkubali sana Rostana. Sana sana.
Sawa.
Nikiwaga na stress labda za mitihani, nikikaa, nikiingia, nini? Yaani nafurahi kweli. Na kama alivyosema kwamba meme zisingekuwepo watu wangekufa kwa stress. Wa kwanza ningekuwa mimi. Sasa swali nataka nimuulize.
Sawa.
Yeye anaandika meme. Meme ni kwa mfumo wa uchekeshaji, si ndio hivyo?
Ndio.
Na hapo nilimuuliza awali, je, anaweza akasimama stand up comedy akachekesha kama anavyotuchekesha kwenye meme?
Ndio, aha.
Ndio maana kuna mtu mmoja mchekeshaji mkubwa MC Pilipili ashai kunifuata DM akaniambia, kijana, tunaweza tukafanya kipindi kile anatengeneza stand up comedy yake anatembea tu sijui ile.
Ndio. Yeah,
Nikamwambia tunaweza kufanya kitu kama hichi. Nikamwambia kiukweli mimi naweza kuandika. Kuandika ndo naweza, lakini kusimama ni kipaji kingine.
Ni kweli, ni kweli.
Ujue using'ang'anie kitu ambacho huna kipawa nacho. Kama kitu hukiwezi
Sahihi.
Yeah, unaweza tu kuandikia script labda for ukapanda on stage.
unaachana nacho. Yeah, inabidi uwe mkweli. Nikamwambia ukweli tu, nikamwambia mimi naweza kuandika ila kuongea vile kusimama mbele za watu, mimi kipaji hicho sina.
Yeah.
Hadhira nayo nataka moyo bwana.
Taka moyo.
Bwana, kutokana na muda naomba nikupe dakika moja nzima.
Bwana.
Jinadi wewe na mema zako na mitandao yako ya Instagram, jinsi gani tunaweza tukakupata.
Mimi na akaunti moja tu Instagram, official_Rostana ndo
Ndio.
Okay.
akaunti yangu official inayopatikana, ila kuna tupo, yani sisi tupo kama wanne hivi, tuna akaunti zetu. Kuna mchochezi wa Insta, kuna mchochezi daily, alafu kuna Female King.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huwa tunafanya kitu kimoja ambao hata tukipata dili huwaga tuna share kwanza idea, tunajua idea tunaifanyaje, kwa sababu lazima tuangalie hela, sio dili inakuja tu haina hela.
Yeah.
Kiukweli ndo akaunti hizo zinazohusika na mimi.
Unataka kutuambiaje?
Mi nadhani kabla hatujamaliza uchochoro wa Mwambao, Rostan, nilikuwa nataka nikuulize swali kidogo.
Yeah, hilo tumalizia.
Hivi ila haraka haraka, hivi unasikilizaga taarab?
Mziki wa taarabu mimi sisikilizi sana.
Mambo gani?
Maana nilikuwa nataka kama unasikilizaga muziki wa taarabu ndani ya uchochoro wa Mwambao, tukupigie nyimbo moja, tuombe nyimbo moja tuipige ambayo wewe mwenyewe utakuwa unaipenda, ambayo ushawahi kuisikiliza ya taarabu yoyote ile ni.
Bwana Makopa umeamua utoe ofa bwana.
Naam bwana.
Mtu ambaye kidogo Kivulande. Kivulande. Ndio maana hata hapa nilivyofika nyimbo yake ilivyokuwa inapigwa nilikuwa natikisa kichwa.
Naam.
Kabisa, mashallah, mashallah.
Mfalme wa mduara mwenyewe.
Wa mduara. Kibao kata.
Mfalme wa kibao kata Kivurande huyo, Kivurande Junior.
Bwana, basi kama ndo hivyo, mimi niseme tu brother, asante sana kwa kuja leo ndani ya Chochoro Mwambao.
Na.
Binafsi mimi nitakuwa mwongo kama nikisema sija enjoy.
Yeah.
Nimefurahia uwepo wako hapa, nafurahia pia uwepo wako wa Instagram.
Mimi pia shehe.
Umeona? Mimi pia ni moja kati ya shabiki yako, na sio mimi tu, karibia wote timu Chochoro Mwambao ni watu ambao tunakufuatilia sana.
Kabisa kabisa. Naam.
Nakumbuka siku ambayo tulikaa tukasema huyu jamaa nafikiri tunaweza tukafanya naye kitu.
Ndio.
Umeona? Asante kwa wewe kuweza kuja, na of course nafurahi kwamba ulikuja mapema sana. Hii ni heshima umeweza kutupa sisi. Kwa mimi nikutakie tu kila la kheri.
Yeah. Ndio.
Karibu sana kwa Chochoro
Asante sana.
Na nadhani ataendelea kuja.
Mwambao. Of course bado tuna
Bado tuna vitu vingi inshallah huko
Vya kuongea naye.
bado tuna jambo naye zito sana.
mbele.
Ndio?
Umeona?
Ndio.
Yeah.
Bwana, asante kwa wewe msikilizaji wa Chochoro Mwambao kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu kuweza kuwa nasi. Kwa hakika sio jambo dogo, sisi tumefurahia, lakini pia nafikiri umemfurahia moja kati ya kila sehemu kunakuwa kuna Simba.
Kabisa.
Naweza nikampa tu.
Na.